Ujinga ama kweli ni mzigo. Katika pitapita zangu, muda si mrefu, siku si nyingi, nikaanza kusikia wanaume wakiitana shoga. Ah, shoga yangu bana, shoga yangu bana, shoga yangu bana. Mimi naangalia mara mbili mbili nikashindwa kuwaelewa. Sasa juzi juzi nakutana mwingine tena anamwambia mwenzake, bana shoga yangu. Yule mwanaume akakataa kuitwa shoga, akamwambia bana mimi sio shoga yako. Nini maana ya shoga? Yule bwana akamwambia shoga maana yake ni rafiki. Kasome bwana, wewe kumbe usome hujasoma bwana. Shoga maana yake ni rafiki. Hii kauli kanibidi sasa na mimi nirudi darasani nikasome tena vizuri bana. Hivi shoga kweli maana yake rafiki au ni nini? Mbona sielewi hata mimi. Ikabidi nirudi darasani nisome. Nikakutana na hii hapa. Jamani, kusoma kuna umuhimu mkubwa sana. Kusoma sio mpaka uwe na kazi kubwa sana, profesa au mtu fulani maarufu, hapana. Kusoma ni ile hali ya kupata elimu alafu kisha ukaingiza katika vitendo, uwe umeelimika kupitia ile elimu uliyoisoma. Katika kamusi ya Kiswahili inasemaje? Katika kamusi ya Kiswahili inasema kwamba shoga, maana ya kwanza ni sahibu wa kike, sio sahibu wa kiume. Sahibu wa kike wa mwanamke, yaani rafiki wa kike wa mwanamke ndiyo shoga, sio rafiki wa kiume wa mwanamke au rafiki wa kiume kwa mwanaume. Rafiki wa kike kwa mwanamke ndiyo shoga. Kwa hiyo wanawake kuitana mashoga wako sawa. Hiyo ni kauli ya Kiswahili sahihi. Maana ya pili ikaja ikasema ni mwanaume anaye dash dash au kuingiliwa na mwanaume mwenzake. Huyu ndiye nani? Ndiye shoga. Sasa wewe unapokuja kusema kwamba shoga ni rafiki, alafu ukachukua kwamba shoga ni rafiki wa kiume kwa wa kiume, mnaweza kukutana mkatana mashoga, eti umekaa pale mnaitana shoga yangu, shoga yangu wanaume. Hii katika Kiswahili haipo. Sio katika dini, hapana. Katika Kiswahili haipo. Hakuna kuitana mashoga. Kwa sababu shoga ni rafiki wa kike wa mwanamke. Sasa kama na wewe rafiki wa kike kwa mwanamke, mwanamke akikuita shoga yake inamaanisha kwamba wewe ni wa kike. Sasa mwanamke akikuta wewe mwanaume ni shoga yake, anamaanisha kwamba wewe ni wa kike, ndiyo shoga yake. Kinyume na hapo, yeye mwanamke kumuita mwanamke mwenzake shoga ni sahihi. Sasa kama ni mwanaume ukiitwa shoga inamaanisha kwamba ni mwanaume anaingiliwa kinyume na maumbile. Kuwa makini na kauli hizi hapa jamani, tujitahidi basi tukate darasani tusome kidogo jamani. Kuna vitu ambavyo kidogo inabidi tuvisome, sio kukurupuka kurupuka tunakuwa kama wadudu. Eh? Basi langu jina ni Sheh Don. Kipindi hiki hapa ni Cheche za Moto, kinapatikana YouTube peke yake, channel ya DonMooSTUDIO. Langu jina ni Sheh Don. Hakikisha una subscribe channel yetu ili wa kwanza kupata vipindi mbalimbali vinavyoenda uzuri kabisa, vinavyoweza kukujuza mengi mazuri. Asante sana.
Sheh Don. Cheche za moto, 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 cheche za moto.